Mlima katika Biblia unawakilisha mahali pa kukutana na Mungu, mahali pa ufunuo, rakadabozi ketea, na mahali ambapo Mungu anazungumza waziwazi. Ukiwa mlimani utaisikia sauti ya Bwana na ukaweze kujua na huyu ni Bwana amenizungumzia. Na kwa hiyo tunaona katika neno la Mungu, katika maandiko, watumishi wa Mungu, mtu kama Eliya, mtu kama Elisha na vile vile Kristo Mwokozi wetu walipanda mlimani ili kuisikia sauti na kuyafahamu mapenzi ya Mungu. Na kwa hivyo leo tunajifunza jinsi ya kujiweka sawa ili kumsikia Mungu tukiwa mlimani. Hiyo ndiyo sababu yetu ya kuwa hapa leo, ya kujiweka sawa, kwa sababu ni muhimu sana kujiweka sawa wakati unapoenda mlimani. Na kujiweka sawa inamaanisha nini? Unapoenda